Utafika wakati hata nikilala kipato changu kinaingia. Hiki kikanifundisha kwamba kama hautaweza kutengeneza aina ya kipato ambacho kitakuwa kinaingia katika benki akaunti yako ukiwa umelala, utafanya kazi mpaka unakufa na hautakuwa tajiri. Dunia ina tabia ya kuwalipa kiasi kidogo sana watu wanaofanya kazi zaidi. Watu ambao unawaona wanauza ice cream huko chini za Bakhresa wanagawana faida na Bakhresa nusu kwa nusu. Ile ice cream moja inagharimu 100 kutengenezwa, alafu 200 anapata faida yule mtu, alafu 200 anapata Bakhresa. Lakini Bakhresa kumbuka, anaingiza hiyo hela akiwa amelala. Huyu mtu anaingiza hiyo 200 akiwa anapigwa na jua. Si mnanielewa? Maanake wewe ni mfanyakazi ambaye leo utaajiriwa kuwa mhasibu. Kazi yako ni kumeneji pesa za bosi. Bosi akiwa amelala ndani, yuko na familia yake, wako vacation. Wewe ni mhasibu, unakomaa namna gani bosi asipate hasara? Maanake wewe lini utatimiza ndoto zako? Utajikuta unafanya kazi ya ajira.